Ukiangalia list hakuna mtoto wa Mteso ama Mbukusu ameandikwa kutoka Mount Elgon. Tunataka tujue hizi nafasi ni za kina nani, zimetengewa kina nani. Sio vizuri kusema kwamba kama ni watu 100 wameapply wote waanguke mtihani na wote pia wamepitia katika training. Tunataka serikali ya county iwe serious na mambo yake, especially mambo ya health na mambo ya elimu. Bursaries are being micromanaged, zinashikiliwa na MCAs. MCA anapewa shilingi milioni 1.2 na anapeana upande mmoja.
Gavana wetu umeandika juzi watoto wa madaktari. Kitu cha kushangaza ni kwamba hapa Chesikaki hatuna mtu, tuko hapa tunalipa ushuru, lakini watoto wetu hawaandikwi kazi. Tunashangaa, kwani sisi hata ushuru ambao nakata ni shida. Na pia sisi hakutaka hii maneno ya kwenda kwa barabara kila wakati kufanya maandamano. Sasa inapozungumzia imesemekana ya kwamba MCA wa Chesikaki ana micromanage list ya kupeleka kwa county kwa sababu yeye mwenyewe anataka apeane bursary vile anataka. Kapkateny MCA pia uko na hiyo shida na imekuwa mpaka kuna kazi mpaka iko kwa county inaendelea. MCA wa Cheptais pia kuna hiyo shida. Yaani watu wa Bukusu wananyanyaswa katika mlima huu.
Mheshimiwa, kama hamtakubali kutupatia haki yetu, sheria inaruhusu. Kuna mambo matatu. Moja, tutaenda kusimamisha kila kitu kotini. Ya pili, hatuoni sababu tulipe ushuru. We shall mobilize our people wasilipe ushuru. Wanalipa ushuru wa nini? Ushuru hii watoto wetu inatakana walipe bursary. Inatakana watoto wetu waandikwe kazi kutoka kwa county hadi kwa national. Kwa hivyo kama hatupati, sababu ni nini? Na ni kwa nini kutulipe ushuru?
Hasa katika shule ya Kimabole Secondary School nilipata habari ya kwamba mwalimu mkuu amestaafu, alistaafu na serikali ikatuma mwalimu mkuu mshikilizi ambaye atakuja kufanya hiyo kazi. Na huyu mwalimu aliporipoti katika shule hiyo hangeweza ku take over. Handing and taking over ilifanyika. Ni kitu cha ajabu sana kwa sababu tumesikia ya kwamba kuna mpango mwingine wa kuleta mwalimu mwingine ambaye siye yule ambaye alitumwa na TSC kufanya hiyo kazi. Wazazi wa shule hii wameleta malalamishi na halmashauri ya shule hii, bodi ya shule imesema kwamba hawakubali yule ambaye atakuja. Tumejaribu kujadiliana tuone nini tutafanya, lakini tumeona ya kwamba ni vizuri TSC ambayo ndio imeandika huyo mwalimu kazi na imefanya hiyo transfer, huyo mwalimu akuje atake over hiyo shule, au la sivyo wazazi hawafurahii, wanasema kwamba hawatakubali mwingine kuja kutake over kwa sababu ni muda mrefu shule hii imekuwa ikiperform vibaya, hasa baada ya transfer ya mwalimu Chemos Geoffrey ambaye alikuwa hapa miaka ya 2010 hapo nyuma. Tangu siku hiyo hiyo atoke, shule hii has not performed well. Kulikuwa na kesi kama hiyo Toroso B mwaka juzi, kumekuwa na kesi kama hiyo Toroso Secondary, kumekuwa na kesi kama hiyo Rwanda Primary, kumekuwa na kesi kama hiyo Chesikaki RC na Kipsis.
Katika shule yetu ya Kimabole ni jambo ambalo linasikitisha sana. Na mimi nataka niombe hivi ya kwamba serikali ama kitengo cha Teacher Service Commission kifanye kazi yake bila mwingiliano wowote wa wanasiasa. Kwa hivyo TSC tunaomba ya kwamba waweze kufuatilia, wafanya mambo kulingana na kikatiba, ni jambo la maana. Na pia wakipeana mwalimu transfer aje kwa shule kama vile alikuja Kimabole, tunaomba na kuelewa hivi ya kwamba watume mwalimu afanye kazi yake, maana ametumwa na serikali. Kama wakazi na wazazi wa Kimabole tumesema haitaweza kufanyika tukiwa wazima. Sisi pia tumeenda shule na tutahakikisha kwamba Kimabole yule principal ambaye anakuja lazima awe ametoka Teachers Service Commission. Kimabole lazima endelee na mwalimu ambaye ametumwa na serikali. Wale ambao wanatuma wa micromanage shule si hatutaki.
Halo, mzazi alimuua mtoto wake msichana. Tumekuja, tumetembelea jamii, tumetembelea familia na tunaomba kitu kimoja. Wazazi wetu tuwe na huruma, wazazi wetu tufikirie, let us tutumie mbinu tofauti ya kuongea na watoto wetu. Ilikuwa ni jambo la kusikitisha, limeleta katika jamii yetu aibu kubwa ya kwamba mzazi anaweza kupiga mtoto njia hiyo akamuua, na hatukufurahia. Na pia watoto wetu tunaomba waheshimu wazazi wao.
Wakati unaongea na mzazi wako, mzazi anakupatia mawaidha, mzazi anapotaka ufanye jambo fulani, please tunaomba ufanye hilo jambo, kwa sababu tutalaumu wazazi na pia watoto wetu pia tunataka wajichunge. Tungependa vitengo vya serikali vinavyofanya uchunguzi wafanye uchunguzi ukamilifu ili wapate ukweli wa haya maneno. Sidhani kama ni mambo ya mtihani peke yake, lazima kuna jambo.
Haswa ile jambo ambalo limetuhuzunisha sana, ile jambo ambalo la mtoto ambaye alipata ile shida na akaweza kupoteza maisha yake. Naamini ya kwamba kama jamii tunatoa pole zetu, rambirambi zetu kwa familia na marafiki waliopoteza, na pia idara ya uchunguzi ya serikali ifanye mambo ambayo yanatakikana ili iweze kukamilisha katika njia ambayo iliyo nzuri, na pia tuweze kuwa na uhamasisho katika jamii.